Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Tunaomba ndugu zangu wale ambao watatizama video yetu hii wasiache kucomment, kulike, kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine. Mada yetu ya leo tunayoizungumzia, kuna bwana mmoja ameuliza kwa sababu nini zetu nyingi zinataja Badri Kum, Badri Kum. Kwa hivyo na yeye inaonekana pengine hajui, anaona pengine labda haya maneno ni ya kubomba bomba tu, mpaka akauliza katika nini yetu video yetu, Badri Kum nini, Badri Kum au iko wapi Badri Kum? Kwa hivyo la kwanza tutamueleza, tutamwambia katika picha yetu ya kufungulia video hii, basi hiyo ramani tuliyoiweka hapo, ukigonga hiyo ramani basi hiyo ndio Badri Kum yenyewe. Na Badri Kum ukitizama upande wa chini kabisa huku utaiona Maka, Kaaba. Hiyo Kaaba ukitizama hiyo ni dalili ya Maka yenyewe, msikiti wa Kaaba. Lakini ukipandisha juu utaona vile vile, utaona kwamba kuna sehemu wamezunguka watu wachache, watu wengi, na vile vile pana kijisehemu kimepangwa wa juu yake kuna watu wawili. Hapo ni kama taswira ya kujua kwamba, kuonesha kwamba hapa ndipo aliposimama Mtume Muhammad, akambai Ali, akamtangaza Sayyidina Ali na akatangaza watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo hiyo hapo utatizama ndio Badri Kum. Na ukitizama Badri Kum ujue tu ndani ya moyo wako kwamba hapo ndipo mahali alipotangazwa Sayyidina Ali na Bwana Mtume kama tutakavyoona. Lakini vile vile hapa baada ya mahali hapo, baada ya tukio hile, basi lililofuata, na inasemekana kwamba ni kati ya miezi mitatu Mtume kabla hajafa, bado umri wake kama miezi mitatu au mwezi mitatu na kitu bwana, au siku 40. Kuna maneno mengi tunayasikia, lakini wengine wanasema ilikuwa bado kama siku 40 au 42. Wengine wanasema kama siku 30. Ukweli ndio huo kwamba kati ya siku 30 au kama 42 siku. Hapa ndio alipotangazwa Sayyidina Ali kupewa karama zote na kupewa dhamana ya kuongoza Uislamu. Kwa hivyo ukitizama hiyo caption yetu hapo ndio Badri Kum, na ukitizama chini utaiona picha ya Maka ya Kaaba, na ukisogea mbele utaona hapo pana sehemu ya membari, na vile vile ukitizama zaidi utaona kuna njia nyingi. Katika hizo njia unazoziona, moja ndio ya kwendea Madina na nyingine ya kwendea sehemu mbalimbali. Tumefahamiana. Na hapo pana uwanda mkubwa kidogo. Kwa hivyo hapo ndio alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mahali hapo Mtume Muhammad ndio alipoambiwa, iliposhuka aya baligh ma unzila ilaika min rabbika, akaambiwa Mtume mahali hapo, siku hiyo ilikuwa tarehe 18 mwezi wa mfungo tatu, tarehe hija ya mwisho ile ya hija ya 10, ndio hapo yalitokea mambo hayo. Mtume alipofika hapo akaambiwa baligh ma unzila ilaika min rabbika. Sasa yafikishe. Kuna mambo yalikuwa bado hayajafikishwa. Na baada ya aya hii ikaja nyingine hapo hapo, na hiyo ndio ilifunga aya za Qur'ani zote. Hapa zilishuka aya mbili, na aya mbili hizi hapo Badri Kum ndio zilikuwa za mwisho. Yaani msahafu sasa haukupata tena aya nyingine. Hizo mbili, ya kwanza ndio hiyo alipofika pale Badri Kum tunapopaonesha, basi akaambiwa baligh ma unzila ilaika min rabbika, tekeleza, temeliza, fikisha yale yaliyoshushwa kwako kutoka kwa Mola wako. Kulikuwa kuna jambo maalum Mtume alitakiwa afikishe, lakini akawa hajafikisha. Kwa hivyo alipofika hapo ndio ikashuka aya hiyo baligh ma unzila ilaika min rabbika. Akapokea aya hiyo. Baada ya kupokea aya hiyo akaamrisha Mtume maswahaba wote washuke, wenye vipando wenye nini, wote washuke wakae chini, na akaamrisha vile vile ijengwe membari. Ikajengwa membari. Baada ya kujengwa hiyo membari hapo Badri Kum bwana, na nini yake ndio hiyo tunayosha kuonesha. Ilivyojengwa hiyo membari, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kaambiwa fikisha lile ulioambiwa na Mola wako, na kama hukufikisha basi itakuwa wewe utakuwa Muhammad haukufanya vile ulivyotakiwa kufanya, bado atakuwa kuna mapungufu, pinga pungufu, fikisha hilo, fikisha.
Mtume akaamrisha ijengwe membari, ikajengwa membari. Na maswahaba wengine walikuwa wameshapita hapa, maanake hapa ndio njia ya panda. Upande mmoja unakwenda Madina, upande mwingine unakwenda katika nchi nyingine za Waarabu. Lakini Madina ukitoka Maka hapo ndio unafika hapo, ukitoka hapo ndio penye njia kwenda Madina. Maswahaba wengi walikuwepo maswahaba wengi sana. Kwa hivyo ikashuka hiyo aya, baligh ma unzila ilaika, fikisha. Mtume alipopewa aya hii afikishe, basi moja kwa moja alitoa amri, watu wakashuka, na akatoa amri kwamba ijengwe membari. Ikajengwa membari. Baada ya kumaliza kujengwa membari, juu ya membari wakaitwa, wakasimama mabwana wawili juu ya membari. Walipanda, kwanza alipanda Bwana Mtume, halafu akampandisha na Saidina Ali pale juu ya membari. Alipompandisha Saidina Ali juu ya membari, sasa ndiyo akafikisha lile aliloamrishwa na Mola wake. Na aliambiwa ikiwa hili hukufikisha, basi ina maana wewe haukutekeleza sawasawa ule mlingano wa Qur'ani, bado itakuwa fama balagta risala, ukufikisha risala, kwamba hili lazima ulifikishe, kwa maana risala inategemea sana hili jambo hili ambalo unaambiwa ulifikisha. Mtume akapanda katika membari, akampandisha na Saidina Ali. Alipopanda juu ya Saidina Ali, Mtume akasema maneno yafuatayo: Badri kum, tarehe 18 mfungo 3. Bado Mtume sallallahu alaihi wasallam kifo chake bado muda mchache sana, hana tena muda. Hana tena muda. Kwa hivyo akasimama pale Saidina Ali na Bwana Mtume. Bwana Mtume akaunyanyua mkono wa Saidina Ali hapo Badri kum. Alipounyanyua mkono wa Saidina Ali juu, halafu akawaambia maswahaba, enyi kongamano la maswahaba zangu, mimi muda wangu umefika, sasa naondoka. Lakini katika kuondoka huku, nitakapoondoka mimi, basi mtu atakayeshika nafasi yangu ni huyo Ali bin Abi Talib. Huyu ndio atashika nafasi yangu, kwa maana nikiondoka mimi, huyu nyinyi ndio mtachukua heshima ya kama mlivyonitii mimi, basi itabidi mumtii huyu Ali. Hilo ndilo alioambiwa baligh ma unzila, fikisha. Neno hili la kufikisha, hii kumtangaza Ali lililetwa na aya, sio kwamba alibudi yeye tu, bali fikisha lile liloletewa kutoka kwa Mola wako, na kama ukufikisha basi itakuwa yani risala yako imeingia kasoro kubwa. Akampandisha akawaambia hivyo watu kwamba huyu Ali, wakati mimi muda wangu umefika, nitakapoondoka mimi, basi huyu Ali ndiyo atakayekuwa mrithi wangu. Kwa hivyo yoyote yule, yoyote ambaye amenikubali mimi kwamba ndiyo kiongozi wake, baada ya kuondoka mimi, kiongozi wake atakuwa Ali huyu hapa. Tumefahamiana? Na akawaambia tena, hakuchoka hapo, akawaambia tena kwamba huyu Ali ni kama Musa kwa Harun. Mahali akiondoka Nabiullahi Musa alikuwa akimwacha Harun ndio akishika nafasi hiyo. Kwa hivyo huyu ndio Haruna wa umma huu. Yoyote ambaye atakayemtii huyu basi atakuwa amenitii mimi. Na huyu Ali ndio Haruna wa umma huu. Hakuchoka hivyo, akawaambia tena, yoyote atakayemfanyia uadui huyu basi ajue na hiyo aliileta kama mfumo wa dua. Mwenyezi Mungu, yoyote atakayemfanyia uadui huyu Ali, basi na wewe mfanyie uadui. Na yoyote atakayemsimamia Ali na kumsaidia, basi na wewe msaidie. Haya mambo ni Badri Kum. Aliyo juu ya membari alikuwa ni Bwana Mtume peke yake, alikuwa na mwenzio wa pili alikuwa ni Saidina Ali. Yoyote atakayemfanyia uadui huyu Ali, basi Mwenyezi Mungu na wewe mfanyie uadui. Akamwambia tena kwamba Ali kwangu mimi, Ali kwangu mimi, yoyote ambaye taa ameonesha kwangu mimi, basi aoneshe taa hiyo hiyo wakati mimi nikiondoka kwa Ali. Haya yote yanazungumzwa Badri Kum. Badri Kum. Na akasema mambo mengi tu, akasema yoyote atakayemtii Ali amenitii mimi na amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayemwasi huyo Ali basi amemwasi Ali, ameniasi na mimi. Kwa hivyo huyo Ali ni kiongozi wenu. Hapo Badri Kum. Halafu akawaambia tena maswahaba kwamba enyi maswahaba, Hawa watu wa nyumba yangu, watu wa nyumba yangu, yaani safina ya umma wangu, safina. Akamwambia Nuhu alayhi salatu wasalam, Nuhu alayhi salatu wasalam aliwaambia watu wake, wako waliokataa na wako waliomkubali. Wale waliokubali waliingia ndani ya safina na wakasalimika. Waliomkataa Nuhu alayhi salatu wasalam hawakuingia ndani ya safina, wakaangamia. Kwa hivyo safina wa umma wangu, safina ya umma wangu, umma wangu nao una safina vile vile. Kwa hivyo safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu, watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo yoyote atakayewakubali, akawatii, akawakubali kwamba ni viongozi wake, watu wa nyumba yangu, basi huyu ameingia ndani ya safina na hatoangamia. Lakini yoyote atakayewakana watu wa nyumba yangu, Ali, Hassan, Hussein, Fatuma na watakaofuatia baada ya hapo, yoyote atakayewakataa watu wa nyumba yangu ambao wataongozwa na huyo Ali, basi huyo atakuwa amekataa kuingiana na safina na ataangamia. Haya maneno alisema Badri Kum. Na wale waliokuwa hawajui Badri Kum watizame kapshani yetu, wataiona hapo ipo Badri Kum. Wakigusa watapata maelekezo haya. Kwa hivyo Mtume alisema hayo na akawaambia tena masahaba, nimekuachieni vitu viwili, nimekuachieni vitu viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Haya mazungumzo yanazungumzwa Badri Kum. Nimekuachieni vitu viwili, vizito viwili, taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Hivyo vitu viwili, vizito viwili hivyo, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Akamwambia nimekuachieni Qur'an, kitabu, na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Watu wa kitabu kinamwakilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wa nyumba yake wanamwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume yupo na Qur'ani ipo. Kwa kufuata Qur'ani na kufuata maelekezo ya watu wa nyumba ya Mtume wakiongozwa na Saidina Ali, hapa umefuata dini iliyokuwa kamili. Baada ya kusema maneno hayo, akataka Mtume masahaba wote wampe mkono wa kumbai Saidina Ali kwamba tumekukubali Ali, na wewe utakuwa kiongozi wetu baada ya kuondoka mtume wetu, wewe ndio utakuwa kiongozi wetu. Katika waliofika mwanzo mwanzo kumpa mkono Ali bin Abi Talib alikuwa ni Saidina Umar. Huyu Saidina Umar huyu tunasema radhiyallahu anhu, yeye ndio katika watu wa mwanzo aliompa mkono Saidina Ali na akamwambia hongera. Saidina Omari anamwambia Mtume, anamwambia Saidina Ali, hongera, hongera Ali, hongera, wewe umekuwa saidi katika mabwana wa umma huu na katika mabibi wa umma, wanawake na wanaume, wewe ndio unakuwa bwana wetu. Kwa hivyo wakampongeza. Baki waliofanya hivyo, wa kwanza katika watu wa mwanzo wa mwanzo alikuwa ni Saidina Omari. Kwa hivyo ikaonekana kwamba ujumbe umefika. Baada ya kuonekana ujumbe umefika, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaacha maswahaba hivi hivi, aliwapeleka kwa Mungu, aliwapeleka kwa Mungu, akawauliza maswahaba, je, maswahaba, manake kaambiwa baligh ma unzila ilaika, ka tayari kafikisha, kwa hivyo lazima amshuhudishe Allah kama nimefikisha. Akawauliza maswahaba radhiallahu anhum, je, maswahaba zangu, kad balaghtu, nimekufikishieni yale niliyoelezwa ndani ya Qur'ani kwamba niyafikishe kwenu, na kama sikuyafikisha basi itakuwa huu ujumbe, hii message itakuwa basi bado haijafika na nitapata mie lawama kwa Mungu. Sasa nakuulizeni masahaba, kad balaghtu, nimewafikishia haya mambo mimi? Masahaba wakasema, umetufikishia ya Rasulullah. Nimewafikishia? Naam, umetufikishia ya Rasulullah. Nimewafikishia? Naam, umetufikishia ya Rasulullah. Mtume akamwambia Allah, Mwenyezi Mungu, shuhudia lile uliloniambia mimi nilifikishe, nimeshalifikisha na hawa wameshalipokea.
Kwa hivyo ishhad, shuhudia Mwenyezi Mungu kwamba nimefikisha. Uliniambia nifikishe ujumbe, kama sikufikisha ujumbe wenyewe kumtangaza Ali kwamba Ali ndio atakuwa makamu wangu, nikiondoka mimi yeye ndio atashika nafasi yangu. Nimefikisha tayari. Na leo nawauliza hawa tayari washakiri kwamba nimewafikishia na kushuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi ulionituma nimefikisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu shuhudia, Mwenyezi Mungu shuhudia, Mwenyezi Mungu shuhudia. Wanakiri hawa kwamba nimefikisha kitabu, nimefikisha watu wa nyumba yangu, nimefikisha. Ali tayari nishamtangaza kwamba nikiondoka mimi yeye ndio atakuwa kiongozi. Hawa masahaba washambai, washampa mkono, washampongeza, wakiwemo kina Umari, Saidina Umari wakiwemo, na wao ndio walimwambia hongera, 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 tunakubali bwana, umekuwa wewe ni bwana katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wanaume na kwa wanawake, tuko tayari, akiondoka mtume tutakutii. Kwa bahati mbaya haya yote waliokubali maswahaba, alivyoondoka mtume wengine wakayakubali kwamba bwana sisi tutakuwa wa upande wa Ali, lakini wengine wakakataa, wakasema hapana, sisi tunamtaka Abubakari. Yale ambayo waliyakubali pamoja na mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema wama atakum rasulu fakhuzuhu, yale anayekupeni mtume chukueni, wama nahakum anhu fantahu, na anayekukatazeni mukatazike. Amewaambia mtume na akawaambia waziwazi mchana tarehe 18 mfungo 3, aliambia waziwazi kwamba jamani, niyo ujumbe niliopewa na hii aya imeshuka, naambiwa nimtangaze Ali, ndio nini wenyewe na nyie mshamkubali. Alipokufa wakakataa, sema hapana. Kundi likasema sisi tunamtaka Abubakari, na kundi likasema hapana, sisi haiwezekani kumkubali Abubakari, tunamkubali Ali kwa sababu ndio tuliokabidhiwa Ghadir Khum, na aya imekuja pale tayari ipo. Na baada ya kutangazwa Abubakari, kutangazwa Ali pale, ikashuka aya nyingine, aya mbili. Mkutano ukafunguliwa kwa aya baligh ma unzila ilaika, na ukafungwa mkutano ule kwa aya alyawma akmaltu lakum dinakum. Baada ya kuchaguliwa mtume akasema hii leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hii leo nimekutimizieni dini yenu, dini imeshatimia. Wa atmamtu alaikum neemati, na nimetimiza neema zangu juu yenu. Tayari dini ishatimia, tayari washapewa neema Waislamu. Waradhitu lakum alislama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi kwamba Uislamu huwe ndio dini yenu. Kwa hivyo mkutano huu na maelekezo haya yalifunguliwa na aya balighu ma unzila ilaika, anaambiwa mtume, na alivyobalighi akamchagua Ali, akakubalika, akaambiwa sasa hivi sasa hii leo, alyauma leo, akmaltu lakum dinakum, tayari dini yenu imeshatimia. Wa atmamtu alaikum neemati, neema zangu pia nimeshatimiza kwenu. Waislamu wamo ndani ya neema, dini imeshatimia. Allah anasema sasa Waislamu wamo ndani ya neema. Neema ikaharibika, maswahaba baadhi yao wakakataa, ndiyo neema ikaondoka, wakaanza kupigana na kuuana, na neema ile mpaka leo haijajaja tena. Na kurudi kwake sio kwamba haiwezekani, kurudi kwake lazima watu wasawazishe hili, kwa sababu likivunjwa hili ndio hakuna neema Allah Subhanahu wa Ta'ala itakayokuja juu yetu. Lakini likitengenezwa hili, neema itakuja, neema itakuja. Iliondoshwa na masahaba radhiallahu anhu, waliondosha neema, wakaweka mfaraka, wakahitilafiana. Hawa wakamkubali kama ilivyosema aya, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kama alivyotaka Mtume, wakamkubali Ali. Wengine wakakataa. Balaa mpaka leo waliuana, waliuana na umoja haujapatikana. Waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Tunashikamana chini ya nani? Tunashikamana katika kitabu na tunashikamana katika kitabu na tunashikamana katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hatukufanya hivi, Kila mmoja akawa kachagua pote lake, mimi ni huyu, mimi ni huyu, mimi ni huyu. Hakuna kitakachotokea kwetu sisi isipokuwa mabalaa tu, kwa sababu neema iliyoletwa ilikuwa ni kufuatana na kitabu na nyumba ya Mtume. Kama iliondoshwa na mpaka hivi leo watu hawataki, neema kwetu haipo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.